Peoples. Ikungi hoi hai. Ikungi hoi hai. Peoples. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kwanza napenda nichukue fursa hii adhimu kumpongeza sana mtoto wenu, kaka yenu, mjomba wenu, jina lolote lile, Mheshimiwa sana Tundu Antipas Lissu kwa ushindi wake mnono aliopata tarehe 22 mwezi wa kwanza na kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Hongera sana Mheshimiwa Lissu. Lakini la pili, ninatoka Dar es Salaam. Nimetoka Dar es Salaam na wazee wenzangu. Naomba wazee mliotoka Dar es Salaam wote mnyoshe mikono popote mlipo, wale kule. Na Mheshimiwa mwenyekiti na ndugu zangu wa Ikungi, kanda ya Pwani imekuja na kosta 4. Tumeongozana na vijana pamoja na watu wengine, lakini vile kuna kosta zilikwenda Tarime ziko hapa. Kwa hiyo kanda ya Pwani kwa kweli mimi niwapongezeni sana sana, lakini niwapongeze sana ndugu zangu wa Ikungi kwa kutuletea mwenyekiti ambaye ni mpambanaji. Nimekuwa naye bungeni, amekuwa mnadhimu na amekuwa akisimamia haki muda wote. Kwa hivyo tumepata kiongozi ambaye tunaamini anaenda kuleta mabadiliko makubwa sana katika nchi yetu. Peoples. Lakini la pili, ndugu zangu, maisha yetu, maisha yamekuwa magumu kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini wote mlisikia sera ya afya ya Chama cha Mapinduzi inasema watoto wa miaka kuanzia 0 mpaka 5 wanatibiwa bure na mama wajawazito wanatibiwa bure. Lakini majuzi mmemsikia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Chalamila, mama mjamzito amempigia simu akimwambia amekosa pesa ya kununua vifaa vya kujifungulia, akamwambia aende akamwambie mume wake. Lakini bado RC Chalamila yuko ofisini kwa sababu ya mfumo mbovu wa Chama cha Mapinduzi. Ilipaswa Mheshimiwa Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye alimteua kuwa mkuu wa mkoa, amuondoe kazini mara moja. Lakini kwa sababu Chama cha Mapinduzi wamejawa na kwamba kwa sababu Chama cha Mapinduzi wana madaraka na wameamua kututesa, wameamua kukaa kimya, huyo RC bado yuko kazini. Lakini sio hivyo tu ndugu zangu, kwa kiburi cha madaraka walichonacho, mnakumbuka tuliongea sana kuhusu DP World kwamba Dubai wamechukua bandari ya Dar es Salaam, tumepiga kelele sana, si mnakumbuka? Lakini juzi bandari ya Bagamoyo Chama cha Mapinduzi wamewapa watu wa Saudi Arabia. Mnajua hilo? Lakini tupo tu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaposema no reforms no election, tunamaanisha kwamba ni lazima mifumo hii ibadilike. Ni lazima kwamba kama hawatakuwa na mabadiliko kwenye katiba ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mabadiliko, maana yake hatutafanya uchaguzi. Tutahakikisha kwamba uchaguzi haufanyiki. Peoples. Kwa sababu ya muda ndugu zangu, naomba sasa nirudishe mic kwa mwenyekiti nikiwaaga. Peoples. Asanteni sana.
Asante sana, vigelegele na makofi kwa dada Susan. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nitambue uwepo wa mchungaji Mwana Mapinduzi, naomba unyoshe mkono popote ulipo. Asante baba kwa kuwepo hapa. Lakini sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuomba kwa dakika moja tu nimlete kaka yetu wakili msomi Alute Mughwai kwa dakika moja aweze kusalimia kabla ya wewe kuzungumza. Karibu sana. Vigelegele ndugu zangu wa Ikungi.